Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika, hatimaye mmeweza kugawana pointi 1-1 dhidi ya Real Bamako.
Naam.
Wewe binafsi mchezo ulitazama vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri sana katika kipindi cha kwanza mpaka cha pili, wenyewe waandishi wa habari mkipo mkiona tulivyokuwa tukicheza vizuri, mechi tuliweza kuhimili mpaka dakika za mwisho. Ndio hivyo, katika mpira huwa kuna matokeo matatu, lakini watu wengi huwa sote tunaangaliaga tokeo moja ambalo ni kushinda, ipo na kudraw na kufungwa. Lakini ndio hivyo, yote kwa yote tumechukua pointi moja, na kuchukua pointi moja ugenini huwa siku zote sio jambo baya sana kama mnavyojua. Na mmeangalia mpira pale, wale nanili hawana mpira wa kuweza kutuogopesha, sio mnaelewa vizuri, mmetizama vizuri, hawana chochote. Kwa hiyo wakija hapa mimi nawaambieni kabisa tutakuja mfilisi mama. Wakija hapa hamna, sisi tunachukua milioni 30 za mama. Naam.
Kwa mara ya pili tumeweza kuona kwamba klabu ya Yanga inafungwa magoli ya yale set pieces, kwa maana kwamba mipira ya kona ama mipira ya faulo. Unahisi tatizo lipo wapi? Mbona kila siku inatokea matatizo kama haya?
Ukisema kwamba tatizo liko wapi, mimi sina taaluma ya ukocha. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba tatizo lina wapi. Lazima mimi kama shabiki inawezekana nikasema kwamba matokeo yaliyotokea au udhaifu uliotokea katika kikosi chetu, mwalimu katika chumba chake cha technical bench watakaa watawezekana kuyarekebisha. Kwa hiyo katika mchezo unaokuja inawezekana yale makosa tusiweze kuyaona. Naam.
Sawa, kwa mchezo unaofuata, let's say kwamba Real Bamako haja hapa kwenu kwa Mkapa, unahisi watatoka kwa mpira ambao wamecheza hapa?
Yeye wenyewe mwandishi wa habari wewe mwenyewe ni shahidi, kwa sababu mpira wote najua toka mpira unaanza ulikuwa hapo ukitizama vizuri. Umeona wala wana mpira. Hebu angalia mtu yuko kwake, umeona? Lakini mpira kipindi cha kwanza tumeongoza sisi, kipindi cha pili tumeongoza sisi, sio unaona vizuri. Na wa yuko kwake. Kila kitu alikuwa ana confidence, kila kitu mashabiki na nini. Akija hapa sisi tukishaja pale kwa Mkapa, mimi najua atakuja kuumia na atakuja kuumia goli nyingi zaidi ya tatu kwenda juu. Umeona? Kwa hiyo wala hawana mpira wa kuweza kuogopesha. Naam.
Umesema kwamba hamna shida yoyote. Unadhani kwa ulivyotazama mechi, tumetazama wote hapa, sababu ya Khalid Aucho iliathiri chochote kwenye kiungo cha kati?
Ni kweli, kwa sababu huwa siku zote sababu ya mwalimu ambaye anakuwa hajaitegemea siku zote huwa lazima inakuwa na cost, kwa sababu mwalimu anakuwa ile hajaitegemea, na mnajua wenyewe kwamba pale katikati anapokuwepo Dr. Khalid Aucho na Bangala huwa kunapendeza sana zaidi na kunakuwa kuna nguvu. Kwa kutizama kama Dr. Aucho ni mtu ambaye kashacheza mashindano makubwa sana, ana akili ya mpira, sio unanielewa vizuri. Kwa ndo maana alivyoumia na wale wamejua kwamba hapa tayari ndio ilikuwa ni pengo letu, lakini yote kwa yote umeona tulipambana, ilikuwa tushinde, lakini ndio hivyo, yote kwa yote tumepata pointi moja. Naam.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye mmemsajili kwa pesa ndefu, mlimsubiri usiku kucha, unaridhishwa nacho kwenye mchezo wa leo?
Ukisema kwamba tuliomsajili kwa pesa ndefu sikujua, kwa sababu sijajua kwamba alisajiliwa kwa kiasi gani, lakini najua ni mchezaji wa Yanga, sio unaona vizuri. Kiwango chake iko vizuri katika majukumu ambayo alikuwa amepewa, naona alikuwa anayatimiza. Sikujua kama mwalimu labda kutakuwa kuna jambo alilomuelekeza tofauti na alichokiona, lakini kama kutakuwa kuna kitu ambacho sijakiona alichokuwa kaelekezwa katika mechi inayokuja aweze kuja nacho na akiongeze. Kama ametimiza ule wajibu aliokuwa amepewa, basi sawa, aendelee vile vile.
Fiston Mayele anafunga goli baada ya mechi kadhaa kutokufunga kwenye ligi kuu pamoja na mechi mbili za kombe la shirikisho. Nyinyi kama wananchi mna furaha kiasi gani baada ya goli la Mayele?
Fiston Kalala Mayele anavyofunga wananchi tunafurahi, Tanzania inafurahi, si katika wananchi, si katika watu wa Yanga tu, hata watu wa upande wa pili wale wenzetu wanafurahi, kwa sababu ule mwamba ni mtu kweli kweli. Kwanza muangalie ile goli alilolifunga zile, inawezekana ukalitafuta katika likaja kuwa goli la msimu lile. Kwanza alikuwa katikati ya watu, kachukua boli kaiweka chini kafunga, inawezekana likawa hata goli la msimu katika mashindano hayo. Naam.
Mmekosa lakini clear chance kama mbili hivi tatu. Nadhani kuna shida yote ya umakini labda kwenye forward ya Yanga?
Ukisema hivyo inakuwa unajua sometimes kwenye mpira huwa kuna kitu kinaitwa bahati kama ulivyoona pale. Kuna mmoja alikuwa ashapigiwa kipa kabisa, kashaacha mpira umeenda umegonga mwamba umetoka. Si katika upande wa Yanga tu, hata na wao wenyewe walifanya kitu kama hicho. Umeona Diala kashaondoka kabisa, ngome imeenda imegonga mwamba imerudi. Kwa hiyo sometimes kwenye mambo ya mipira huwa inakuwa ni swala la bahati tu. Na shukrani pia.
Bwana, shukrani.